What's up, my guys? It's me, Kenzie. I'm a Phyllis. Mnanipatanga hapa Safi Media. Na leo nilikuwa nafikiria, why don't I take you to a tour? Unaona hapa penye niko sahi, eh? Hii ndio editorial room. Hapa tunaitanga the Creators Hub, yeah? The Creators Suite. Yani tu sasa huyu ni nani, Mungu wangu?
Wawa. Nimefika.
Hebu kwanza kaa chini nimalizane na intro yangu.
Hii studio.
Please, please, please.
Eh?
Wajameni, najaribu kuongelesha Wakenya huku nieleze studio yangu venye inakaa.
Eh? Oh, ulikuwa live?
Nilikuwa hapa nimerekod alafu
Unajua mimi nimefikiri na record.
sasa unaona hii ndio shida by the way, tunapitianga ka Gen Zs, watu kawa wanakujanga alafu wananiharibia video.
Eh? Nisimame wapi?
Simama hapo kando, hata usimame mbele yangu hapo.
Oh, hapa, hapa kando hapa.
Wacha hata hapa wajameni hapa, simama hapa bas.
Ah. Wapi? Hapa. Eh, hapa.
Nimalizane na yangu. Haya sasa venye
Oh, afadhali. Hata mimi nataka kuonekana.
sasa ni msumbufu, lakini kwa nini unisumbue?
Ehe.
Ama kaa, ama kaa tu.
Oh, sawa sawa sawa.
Kaa tu. Juu sasa unataka kuwa kwa kamera. Kaa.
Unajua ni ile uko na sura ambao nanifutafuta sasa, natakiwa nikae karibu karibu ili nione kama tutatengeneza nini harusi.
Ha? Yaani siwezi fanya kazi na amani bila Emba kukuja hapa kujaribu kunipeleka Kisii.
Eh?
Mi Emba mi siendangi Kisii.
Wawa. Kisii tuko na wandisi, tuko na mboga, chinsaga, linagu, managu yote.
Ya, mi nataka kuku.
Utakula unone.
Kuna kuku.
Kuku iko kienyeji. Yes.
Sasa kuku kienyeji ni ngumu, mimi sitaki. Sasa hebu oneni huyu venye amenisumbua, hata ameniharibia kiti venye kwa nimekaa.
Endelea, continue. Bora nikiwa ndani.
Sasa Emba juu ameniharibia, hatuta introduce studio, acha tuingishe Emba basi kwa hii story. Emba unafanya nini hapa kwanza hata sikuelewi.
Nimekuja recording. Kurekodi wimbo mpya. Inasema niinulie juu, niinulie juu, naisikie utamu, niinulie juu.
Ni nini inainuliwa?
Yaani Mungu aniinulie neema yangu na maisha yangu.
Sasa si ungesema hivi, unajua ukisema niinulie juu na
Oh. Unajua hii generation ukieleza eti Mungu niinulie hawawezi kusikiza huko mbele, lazima upige kama kidogo.
sasa unaona ukipiga kona mimi umenichanganya. Mimi nilikuwa nafikiria vitu zingine zinainuka hapa eh?
Oh. Soya, soya, soya Kenya, soya Kenya.
Yaani huyu ndio ule mtu tu alituimbia hapa ati sijui panua ama nipanulie. Yaani ngoma yako kwanza inaendaje? Hebu imba chorus.
Ngoma ni mingi.
Hiyo yenyewe sijui nini inapanuliwa nini inapanuka hapo.
Hapana. Wimbo wangu wa kwanza ulikuwa unasema ukitaka Mungu akuinue bend it this way, this way. Ukitaka kupata baraka bend it this way.
Sasa unaona mimi Emba nikisikia mtu ameniambia bend this way, maswali, changamoto.
Hapa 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 ulimefika wapi? Unajua umeniingiza hata chini sicha introduce. Yeah, hapa umefika wapi?
Tuko tu pale ni women interrupt bado.
Ulikuwa unafika wapi?
Bado.
Oh, tuko.
Bado tuko.
Wacha basi nikujulize jina.
Aya, sasa tunaendelea tu vizuri.
Kabla hatujaendelea.
Ina flow.
Lazima wajue jina.
Ina flow vizuri. Nilikuwa hata unaona amenisikia nikikwambia na kuita Emba Emba Emba.
Hapana, wengine watasema yule nani anachanganya mtangazaji wetu.
Si ndio ananichanganyanga. Basi waambie jina zako kamili zenye ziko kwa ID, zenye ziko kwa mtandaoni, zenye ziko zote tu.
Embarambamba ni msanii ambao nilianza kama secular, msanii wa secular kabla sijakuja gospel. Lakini wakati nilikuwa naimba secular sikupata kitu hata pesa kidogo, kwa sababu hii kazi tunafanya ya muziki ama kuimba lazima tupate china na tena tupate matokeo. Wakati nilipata ajali ndio nikarudi kwa gospel. Hii alama iko hapa sio ya wezi. Nilipata ajali ya pikipiki na umbwa mcha mzito kwa barabara. Alafu ngaona wakati nimepona ngarudi kwa secular, yani kwa gospel, kumtumikia Mungu. Vile niliingia hivi ngaanza kutrend Kenya. Yeah.
Kwa hivyo before hata uingie huku kwa studio yetu, umekuja hapa umenikalisha sasa, utueleze kwa nini Emba venye aliingia gospel, au wimbi kama gospel wengine huku, Kiros Muhando hivi, Kibahati tena hivi, kwa nini uimbangi hivyo?
Unajua kila mtu, kila nyani iko na starehe zake. Sisi ni watoto wa Mungu ama ni nyani za msituni. Vile wasanii wanakuja, ukiona kama siku hizi leo, siku hizi wasanii wa siku hizi wanaimba wistapalaka sakida falaki jukunda sakichakada, si unaona vile wanaweka mikono. Sasa na mimi kupiga hii yote ya gospel, niliona lazima nikuje na mtindo. Hii mtindo ilikuja hivi. Niliitwa mahali kwa mchango nachangia mtu. Alafu saa ile na dance mvua ilikuwa inanyesha, ngateresa. Saa ile niliteresa watoto wakaanza kuitana, kucha angalia msanii mkubwa anaanguka chini kwa matope. Vile niko chini ngafikiria, ngasema kumbe nikichafuka Watu wataweza kunisema wengi kushinda hao watoto. Ndio maana ngaleta ile content sasa ya kuingia kwa matope. Lakini ile matope nakuambia utaweza kuniona nikiwa mchafu nje, lakini roho ni kama malaika. Na kuna wasanii wengine ama watu wengine wako wasafi na suti, lakini roho ni chafu. Ndio maana unaona naingia kwa matope na kuambia Mungu alituumba tukiwa tukitoka kwa matope, na kitu tunakula ulimwengu hii, hata hii nguo naweka inatoka kwa matope, na mahali tutaingia ni kwa matope. Kwa hivyo tunapokea Mungu kabla hatuja kuwa matope. Hiyo ndio maana naingia kwa matope.
Ah, lakini sasa unajua wengine wataona hiyo kuimba kwako, hizo video zako, waone ni kama haiko serious, eh? Una venye watu kunje wataenda Emba ati anaimba gospel alafu ako kwa matope, maybe ilikuwa jokes. So unaogopanga kuna mtu tu siku moja atakuja kuambia, ah, hizo tuko tuwasikiliza tu tuone vituko, hakuna kitu kingine.
Aya, unaona watu wakikusema sema, unaona kama hii studio tuko hapa inaitwa Safi, eh? Ukiona ikianza kusengenywa na midi zingine eti wale wamekosa, wako hivi, wako hivi. Ukiona mkianza kusengenywa, hapo ndio mumeiva. Ukiona mtu akisengenywa msanii fulani, Mbaramba ametuharibia China, unaona vile wanaandika kwa mtandao. Mbaramba anatakiwa misu Kenya, apelekwe nchi nyingine, atoka hapa ametuharibia China. Hapo sasa ndio nimegusa Kenya. Lakini pia kusema semwa hapo huko kazi bure kabisa. Ndio maana ngaleta hii sign, hata mzungu ataweza understand huko nje, Mbaramba anafanya hivi kwa nini? Anafanya hivi iko ni kukimbia, akifanya hivi iko hiyo ni kupigana. Yaani nawaeleza sign hata wale wasikii wananipeta kwa njia iko safi. Yeah.
Na Emba ni gospel artist, yeye ameshatuambia alitoka secular akaingia gospel.
Yeah.
Lakini watu wangu, ukiingia hapo YouTube usikilize wimbo. Eh? Hey, Emba ni kama anajaribu kutukoroga koroga hivi, anaimba gospel iko na secular.
Yeah.
Kwa nini waambie watu bend this way?
Aya.
Emba.
Umekuja point. Kuna watu wengi wanasema vile umeuliza, kwa nini nyimbo zangu asianzani na jina la Mungu? Sinaanza eti nataka kunyonywa, imesimama, panua, mwaga, ngisa, Yesu nigusa hapa chini, nipe style mpya.
Jamani.
Hizo nyimbo ni za gospel. Lakini ukiwa haraka kusikia utaweza kuona kama nimeenda nje. Kwa sababu naanza hivi. He, nataka nikuingize, he, nikuingize ndani, nataka nikuingize wa ndani ya Yesu. Aya, na hii imesimama, nimesikia joto joto ndani, injili imesimama. Alafu na hii inasema nataka kunyonywa. Ninataka kunyonywa. Nani ataninyonya dhambi zangu? Nani ataninyonya? Mungu ni kila kitu, atakunyonya pande zote. Yaani naomba Mungu aninyonye, lakini matamuzi ile tunatumika kwa kupili tunasema kuja tu Mungu akuondolee dhambi. Lakini sasa ngatumika China ambayo itatulendi kwa Gen Z. Inasema kunyonywa. Kunyonywa. Unajua watu wanapenda, wale wanapenda ndio wananyonyana.
Amesema yeye mwenyewe, si mimi, ni yetu.
Sasa ngatumia hiyo China, ni nani ataninyonya dhambi zangu? Lakini ningetumia hiyo China eti nani atanitoa dhambi zangu kutoka mwilini? Watu hawakuweza kunichachi. Lakini nikitumia China eti Yesu nigusa hapa chini ama Mungu nipe style mpya, hiyo sasa wanasungumuza na tena wanaangalia hiyo wimbo mpaka inaisha. Ndio maana ngatumika, kwa sababu leo ukiimba Mungu ni mwema, hakuna mtu anaangalia, hakuna mtu anakusikiza. Hata kwa kanisa enda, angalia wakiimba pole pole hivi, Yesu nini, utapata wengine wanasinzia, wengine wanaongea huku, lakini ukianza kuimba ukianza kuimba Yesu nimwagie mwaga, Yesu nimwagie mwaga, mwaga baraka, wanasikiza.
Sijui asifiwe.
Ndio maana ngaleta hiyo nguvu yote nilikuwa nayo secular, ngaleta kwa gospel. Kwa sababu wale wengine wanasema hawaunderstand Mbarambamba, hawasomi Biblia mzuri. Biblia inasema niimbe ukiwa na nguvu zako zote. Ukiimba na nguvu zako nitakubariki ama nitakupea ile kitu unasema. Sasa hii nguvu zote natumika Mungu anisaidie, sio binadamu. Mungu anisaidie miaka mingi nikae kwa hii dunia nikiimbia watu.
Lakini sasa hata Biblia yenyewe ilisema uimbe na nguvu zako zote, lakini si na maneno ya binadamu pia. Mimi mwenyewe na
Wanajua binadamu lazima niende ni binadamu kidogo, kwa sababu wao ndio wanaangalia, alafu pesa inapitia kwa simu zao wanaipata.
Lazima uingie, unatanguliza Mungu, alafu unaingia binadamu polepole ukikiwa. Si unaona nimesema nataka nikuingize, nikuingize ndani, nataka nikuingize pu ndani ya Yesu. Unaona? Hiyo ni kuingiza binadamu ndani. Saa ile wanaangalia wanaanza kufurahi. Unajua ukienda kwa mtandao, ukiangalia simu ama kipindi, ukianza kucheka unaona huyu msanii ni sawa. Lakini ukinuna paka anamaliza movie, unaanza hii movie sio sawa, hii wimbo sio sawa. Lakini ukifika hivi unasema hey, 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 angalia kitu. Yaani unapenda huyu msanii, anakuweka roho inakuja karibu na usanii. Ya anakutoa, anakuondolea stress. Lakini msanii itakikani aimbe kitu apo fans. Inatakiwa anaimba fans afurahi. Yeah.
Unaona Emba alifikiria mbele, wengine wangefikiria hivyo. Wengine tu angeendelea na gospel vizuri, waseme Bwana asifiwe, wimbo itwe tu jina moja, sijui neno mtukutu, lakini yeye alifikiria sisi ka Gen Zs. Hata mimi mwenyewe nikisikia wimbo za Emba nafikiria asikilizanga kwa nini? Ni utu tu maneno by the way Emba. Haikwangi kitu ingine.
Unajua ni nini? Nitaweza kusema hivyo watu wani church. Angalia hata kuna kwaya, kuna nyimbo zinaendanga pole pole, lakini zinaimba kitu ya maana. Watu waangalie. Ndio maana unaona wa hii nini wamejiita Gen Z, tunaenda na wakati wao. Wakati wa babu zetu walikuwa wanaenda pole pole, na tena walikuwa wanadansi na ngozi za ng'ombe zile za traditional. Alafu kidogo tukaleta suti. Siku hizi leo Gen Z imeleta nguo imeraruka hapa na tena wamesongeza huko kwa sitting allowance chini kidogo. Sasa unasikia naenda kwichu tiki chaka chaka heze chi chaka chaka duku chaka keza bada. Yaani mpaka unashangaa kweli hii ni miaka. Ukiimba opposite kwa hiyo Gen Z huwezi sikika. Ndio sasa hata wale wanaimba pole pole, jaribu kuweka kia kidogo. Weka kia number 1 number 2 ndio ufikise hii Gen Z. Kama huwezi fika utaimba mzuri ikwamie huko kwenu. Na kitu kingine nilikuwa nisisahau. Kama wewe ni msanii unataka kuona matunda ya Kenya ama matunda ya ulimwengu, please usiimbe lugha yenu. Ukiimba lugha yenu kuanzia sasa kuelekea mbele utasikika na kwenu. Lakini ukitaka kukula matunda ya Kenya ama matunda ya hii ulimwengu, lazima uimbe Kiswahili, kwa sababu sisi tulisoma lugha yetu kwa shule. Lakini siku hizi hakuna lugha kwa shule. Hata lugha yenu, hata ukiwa Maasai ama Mkamba, Mjaluo, Kikuyu, hakuna lugha ya shule. Kitu iko huko ni Kiswahili, Kisungu na CBC.
Si kabisa, eh? Na sasa umetaja Gen Z. Mimi ni Gen Z nimekaa hapa. Emba, wacha nikuambie kitu.
Wewe si mwimbaji.
Mimi si mwimbaji, mimi ni Gen Z. Nikwambie kitu before urudi Kisii, eh? Waambie wengine huko. Iko kitu huku tunasemanga vitu tatu, eh? Tukiwa Nairobi tuambianga watu uko na aidha tabia ya Mkisii, tabia ya Mkamba ama tabia ya Mkale. Unajua kwa nini tunasemanga hivyo? Utu tunguo mnavaanga, mtatumaliza nguvu, eh? Yaani ni hey.
Hizi hakuna Kenya mzima ama East Africa. Mtu anafaa hivi ni Embarambamba peke yake, ama kwa Afrika nini, kwa Afrika hizi country zote za hii ulimwengu Afrika sio no, world Afrika hakuna mtu anaingia kwa matope. Hata hii vile nimedress hivi utaona nimeachia nusu. Hii kwa nini? Hii kitambaa ni ya wamama, ile vitambaa ya wamama wa kanisa inaitwa polka dot kitambaa. Na hii viatu ni polka dot. Hii kitambaa na kirusa hapo na kipeleka kwa miguu. Kwa nini nikaa hivi? Msanii anatakiwa kukaa kama kioo cha jamii. Yaani wewe ukitoka huko, unaona, wacha tusiongee msanii lakini wacha nimtaje kidogo, anaitwa Diamond. Diamond akitoka huko tunaona ile pingili pingili anaweka hapa mingi, huyo ni Diamond. Unaona? Yaani amejidress kivyake. Na Embarambamba akikuja hivi, kwanza usipomuona uone watu wanaanza kupiga nduru, hey, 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 hey. Unajua huyu ni Embarambamba anakuja na spidi. Yaani anapita akikimbia. Kwa sababu hakuna Kenya yetu hakuna msanii anastua watu kama Embarambamba. Akikuja kwa mkutano lazima watu waanze kustuka, ndio huyu, ndio huyu. Sika keki, sika vitu yetu asimwage. Sasa hii ni trademark yani yangu tu. Ile ya kukaa nisifanane kama wasanii wengine. Sio hakuna nguo, ni ile kwa sababu Ukijitambulisha hivi mashabiki wanakupenda. Yeah.
Sasa unaona Emba najitambulisha, mimi nasemanga nisitambuliwe, niko na deni ya KRA. Wasijua hata jina yangu. Hii Emba niko na deni ya KRA. Mimi
Hakuna mtu ana deni.
Uko na hadi Fuliza?
Niko mpaka makoa chaso. Yes.
Tulipieni okoa. Lakini tukikaa hivyo tukiokoleana Emba ni kama umekasirisha tu kila mtu.
Aha.
Sijui kila mtu ako na makosa na Emba.
Na
Ukienda hivi government, ukienda hivi Kenya Film Commission. Yani hadi na Google naona tu Emba, Emba, Emba. Ukigeuka hivi Gen Z. Shida ni gani Embarambamba? Shida.
Shida ni kukosa kazi na pesa. Unajua hata kwako ukikosa pesa, hata mtoto yako hamuelewani, hata bwana yako hamwezi kuelewana. Lakini ukiona ako na 5,000 10,000 kwa mfuko, anatembea na anakutolea kidogo kidogo kama peremende, hata raha kanakuja kwa nyumba. Hata nyumba ina designiwa. Unaona kama hii studio vile tuko hivi. Hii si ni pesa zimetumika hapa.
Yeah.
Unaona vile tunajienjoy huku, tunajienjoy huku.
Huko kuna glasi yako ya maji huko.
Hii ni pesa ilifanya hiki kiti kikanunuliwa kina rotate rotate. Na nyumbani ukikosa pesa hata bwana yako hamwezi kuelewana. Sasa alafu tukuje kwa serikali. Serikali ukiona kama hawaja kuja kwa nini mashindani, hata tuone kama mjumba atutolee kitu kidogo, tunapiga kelele. Akitoa tunanyamaza. Ni hivyo.
Lakini huko kwenyu ni venye huku tu Nairobi watu wanafanya fanya Emba, ama huko nyumbani ni kila mtu kushangilia nderemo za Emba Emba Emba?
Kila mahali, nyumbani ni ile wamenizoea tangu nizaliwe wamenizoea, lakini nje wanasiti. Nje wanakusangilia sana kuliko nyumbani. Yeah.
Ah.
Sijui ni ile nilitoka nikaja kuimba Kikisii, sijui kama ni Kikisii hawaelewi au Kiswahili, lakini wananipenda tu kwa sababu wao ndio walinijenga nikajulikana kwa mataifa.
Ah.
Yeah.
Ah, na tukimalizianga tukiongeleanga kuhusu mataifa, hebu niambie maoni yako. Gen Z tuko hapa, tumeoccupy parliament, mashida ikatuleta. Tuka occupy Uganda, tumeletea Museveni mashida. Saizi tunaenda ku occupy Tanzania, tupeleke mashida huko. Wewe maoni yako na Gen Z na hizi vitu tunafanya fanya huku nje ni gani?
Kitu naomba Gen Z, please uende pole pole kwa sababu kila mtu anataka kuishi. Na kitu hii mnafikiria saa hii vitakuja vingi vinawastua. Kwa sababu niko na miaka kidogo, kama niko na miaka 20 ama 30, nimeona mengi. Kwa hivyo ukisema eti serikali imekufinya, bado hujaona mengi. Utastuka, ile kitu unadhania kinakuwa kinapenduka. Kwa sababu ya kuku ni mengi, yani ya dunia ni mengi, ya kuku ni mayai. Ya dunia ni mengi, ya kuku ni mayai.
Sijaisikia hiyo. Ni mayai.
Kwa hivyo hii speed speed mtu anaongea ovyo ovyo, ile yani ni ile anataka kukufa tu.
Lakini unajua si tu.
Lakini ukitulia, ukiona hii kitu kimekatazwa, unaona kama ukienda maandamano, wale watu walienda maandamano ya Kibaki, huwezi kumwambia aende maandamano ya Uhuru Kenyatta. Wale walienda maandamano ya Raila Odinga miaka iliyopita, huwezi kumwambia aende maandamano ya Ruto, kwa sababu aliona watu vile wanakufa. Sasa ndio naona wengine wakienda maandamano, wale wanaenda maandamano ni hao wajuzi, hawajui vile serikali iko. Lakini ndio naona Raila hawezi enda maandamano hata kitangaza. Wale viongozi hawawezi tangulia maandamano, ni ile hii Gen Z ya juzi iliingia kwa serikali kama ni mjumbe ndiye anatangulia sasa kwa maandamano. Soma hata historia ya Daudi. Daudi alikuja kukufa namna gani? Kwa siasa. Huyu Daudi alikuwa anadansia Mungu mpaka nguo zikararuka. Kwa hivyo mimi kitu naomba Gen Z mko sawa, piga kelele lakini usiguse mtu wala usiende mbele mbele ujitambulishe. Ukitanguliza utakufa utuache. Sisi tuko hapa, mlitukuta hapa, wengine wamekufa wametuacha hapa kwa sababu ya utulivu wetu. Msipingane na serikali sana. Serikali iko na mkono mrefu. Kwa sababu wewe utafanya hivyo, serikali itakuwa hapo. Hata huyu unapigania, yeye akiona imewaka moto anapanda ndege anaenda nje. Wewe unapigwa tear gas unaumizwa na mawe unaenda korokoroni na teso. Kwa hivyo muko sawa, lakini enda pole pole muone mengi.
Ah.
Muone president ya sita ni nani, president ya saba ni nani, president ya nane ni nani. Ukienda pole pole utaona hayo yote, lakini ukienda haraka haraka utajienjoy na hii maisha tu.
Lakini unajua sisi Gen Z tukiwaambia hivyo tunapenda kwenda mbio, tunapenda kupiganiana.
Ndio unaona wale walijitanguliza Gen Z wako sahi, walikuacha. Kwa sababu gani? Ulisonga nyuma. Na kuna wengine watakuja Gen Z waenda mbele mbele, wataisha wakuaje. Lakini wewe ukitanguliza vile wanaenda ni kama hivi.
Unaona ile thunderstorm?
Mhm.
Thunderstorm.
Mhm.
Uanze kupingana nao eti wewe ni stima, uanze kupingana na thunderstorm ya Mungu. Itakurarua mbaya sana.
Hey.
Ni hivyo Gen Z, sauti wako nayo, sauti kusema hii kitu hakijafanikiwa inakubaliwa mpaka ndani ya Biblia. Lakini useme hii kitu haijafanikiwa, uruse mawe. Ndio utajua hujui.
Ah, kabisa.
Yeah.
Na juu sasa unaenda kuingia studio yetu turekodie, nataka kukurelease, lakini ni wimbo gani unaturekodia? Ni yetu Gen Z, eh? Ndio niweze kujisikia, ama ni ya Kasongo, ama tu ni wimbo ya Yesu tu?
Unajua lazima niichunge kwanza hii industry niko nayo inaitwa gospel. Gospel ukisonga kidogo utaruhusu mawe mbaya sana tena utaisha. Ni kama mkubwa wako mwenye amekusupport ukaonekana, uanze kumruhusa mawe unaisha. Kama sisi wasanii, kama mimi tulianzia na Compact.
Mhm.
Compact ilikuwa na maproducer wale wanakurekodi wanakupea 1000, unaenda nyumbani unaongoja mwaka mwingine, alafu unarekodi nyimbo zingine 12, unaenda nyumbani unapewa 1000. Sasa hii lazima nichunge hii industry is very dangerous sana.
Mhm.
Ukivuka ujue umevuka, huwezi rudi nyuma. Kwa hivyo lazima nichunge hii industry ya gospel, nisiende sana ya dunia kidogo, kwa sababu ya dunia unajua inapenda vitu kama mapenzi. Ukiwaambia mapenzi, hiyo ndio kitu wanasikika, yani wanasikia. Ndio maana unaona wimbo yangu nikiimba mapenzi na kuambia ukitaka Mungu akupende sema I love you, I love you. Ukitaka Mungu akuinue sema I need you, I need you, I love you, I love you, I need you. Hiyo ndio nimekuingiza ndani ya mapenzi.
Mhm.
Lakini niko ndani ya gospel, na ya kunyonya na kumwaga.
Gospel. Eh, wacha tu.
Yes.
Na hii industry imekukosea juu sasa umesema hivyo lazima uchunge nini? Kuna kitu ishai kukosea hivi ama?
Hapana. Hii industry nikosea ni ile nilienda sana. Unajua serikali yetu ya Kenya, ukienda juu sana inakupunguza nguvu. Ni ile nilitaka kupitisha mipaka ya katiba na mipaka ya sheria za Kenya. Karibu nipitishe, lakini serikali iliniita ikaniongelesha ikaniambia hapa usipite, rudi chini kidogo. Nilifanya mistake. Katiba ya Kenya ikubali mtu aimba akiwa uchi. Inatakiwa uimbe ukiwa uchi unaogelea kwa mtu. Lakini ukidansi ukiwa uchi eti unaimbia wa Kenya, hiyo katiba hata ukipelekwa koti itaki. Kwa sababu hiyo ni kitu nilikuja kugundua. Nilifanya mistake, nikaenda kudansi nikiwa na kitambaa peke yake.
Ile
Maneno yote ya Mwenyezi Mungu ikaonekana.
eh.
Ngaambiwa hapa nataka kuruka mipaka. Enda jirekebishe. Ndio maana ngarudi, ngajirekebisha, niko smart, lakini sijaacha kukimbia.
Mhm.
Sijaacha kupanda miti. Sijaacha kupanda kwa mama wajamzito kwa mgongo. Sijaacha kukimbia kupanda tents.
Matope. Mhm.
Hiyo lazima ni maintain. Yeah.
Eh. Na sasa hata next time serikali ikikuita usiende huko urukeruke tena tumeruka kwa floor.
Serikali itaita mtu mwingine, sio mimi. Serikali itaita mtu mwingine, haitamerusa mawe, ameenda maandamano.
Eh, si wataku.
Lakini mimi nilijisomesa. Ndio maana uliona nikiambia hawa watu, ukiwa msanii yoyote, comedian, please imba Kiswahili ama Kisungu.
Mm.
Usiende lugha yenu, eti mimi sasa ni Mkikuyu, mimi ni Mkamba, mimi ni Mluhya, unaanza kuimba Kiluhya. Ndio itaenda muda mdogo, lakini huwezi kukuja kama kwetu. Ukiimba lugha yenu ikukuja hapa Kisii hatukuangalii sana kwa sababu hatuelewi. Lakini Kiswahili tunakwama hapo. Yeah.
Eh, haya na swali nini kitu ka mwisho tu, angalia ile kamera, ambia tu wa Kenya ni nini wanaweza expect kutoka kwa Emba 2025, labda miziki, labda nini, ama labda uko na maoni ya kuambia watu pengine, sijui, lakini ambia tu watu pale.
Wakenya please, na washukuru kwa sababu mmetusupport kama wasanii, mmetusupport kama wale tuko na talents hapa Kenya na sehemu zingine za nje ya Kenya. Kwa hivyo nashukuru. Kitu ya maana na kuomba, naomba unisupport kwa kusubscribe my YouTube new channel inaitwa Embarambamba Kenya. Alafu hii ni safi, subscribe ili uwainue, hii inuke kimaisha, inue talent za wasanii, inue talent ya wale wasanii wako mbalimbali. Hiyo ndio peke yake tunaomba na amani tu. Ukisubscribe, ukiwatch, ukishare, tunashukuru. Ingine wachia Mungu akupange. Yeah.
Na mwende hapo social media, Emba akiruka kwa matope una like video, Emba akiruka juu ya mti una like video.
Sana sana mimi napenda ile wananitusi. Ukiandika comment mbaya, hiyo ndio nacheka kwangu. Kwa sababu sijapata mtu akinichekesa.
Mimi nimezoea kuchekesha watu. Sasa usiandike comment eti niko sawa. Najua niko sawa. Sasa comment vibaya. Ndio hata nikionyesha hata watoto wangu wanasema, "Daddy umetusiwa. Angalia hiyo comment. Aibu kwako." Ya hiyo sasa ndio naona iko nzuri.
Wakwambia upake Arimis mkono umeparara mkono. Endeni mfanye hivyo, eh? Umwambie anyoe kichwa vizuri au kunyolewa vizuri, eh? Mwambie acha kuvaa vitambaa za wamama. Mm? Mwambie hiyo skirt alikata ya bibi yake aache. Unaona? Unaona kenye alifanya? Alikata skirt kwa nguo.
Oh, eh. Unajua hata kwa serikali niliweka skati, sio kuambia.
Nimekuona.
Sasa ile dance nikiwa uchi niliweka skati, nikiimba iti nataka kunyonywa. God bless you. God make you somebody tomorrow.
Hapo sasa mtaingia hapo tu comments, tuko na everything.
Wawa.
Na until next time, Embako na sisi.
Wale walikuwa wanaleta hiyo chai.
Ehe.
Lakini ya watu ni wachoyo.
Wanakuletea. Si wanakuletea ukiniondokea kwa video yangu sasa.
Ah, walitaka nikunywe maji.